Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ikiwa ni mwendelezo wa darsa yetu ya tafsiri ya Qur'ani, leo tutaondokea katika pahala tuliposimamia katika darsa iliyomalizika. Tunaishi katika kuifanyia tafsiri Suratul Mujadalati Sura Al-Mujadala. Lakini kabla hatujaondokea au hatujaendelea, nitapenda kujua kwamba sauti yangu huko inafika au haisikiki. Naam.
Naam, inasikika vizuri.
Nasikika vizuri.
Tayib.
Nasikika vizuri inshallah.
Tayib. Bismillahir Rahmanir Rahim. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: Alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aynama kanu thumma yunabbi'uhum bima 'amilu yawma al-qiyamati inna Allaha bikulli shay'in 'alim. Aya hii inamalizia mtiririko wa aya tulizoziacha nyuma. Sehemu ya pili ya sura hii inaanzia kwenye aya nambari 5 pale innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu kubitu kama kubita alladhina min qablihim. Pale tulipoanza kuzungumzia wale watu ambao wanampiga vita Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuacha kuzifanyia kazi sheria zake na kufanyia kazi sheria kinyume na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Wale watu Allah tabaraka wa ta'ala aliwapa maonyo makali kwa kuwaambia siku Allah tabaraka wa ta'ala atakapowafufua kisha akawapa habari kwa yale matendo maovu waliokuwa wakiyatenda, na Allah tabaraka wa taala ameyadhibiti matendo yao yote, pamoja na kwamba wao washayasahau, na Allah tabaraka wa taala juu ya kila kitu ni mwenye kukishuhudia. Sasa aya hii inaungana na aya hizo zilizopita. Allah anawapa habari nzito kwamba yeye Allah tabaraka wa taala anajua kila kitu kinachopita katika maisha ya wanadamu. Anazidi kutilia mkazo kwamba siku ya Kiyama atakuja kuwapa habari. Kwa hiyo aya hii inafungamana na aya hizo zilizopita hapo nyuma tulizosoma katika darasa iliyopita. Ndio inamalizia kipande cha pili, kisha leo insha Allah muda ukiwepo tutaanza kipande cha tatu. Kwa hivyo kila mmoja adhibiti hiyo nukta muhimu sana ya kuelewa Qur'ani. Yani kipande kinaanzia wapi kinamalizia wapi. Huna yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, alam tara, je huoni ewe mtume wangu wewe Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anna Allah, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala, ya'lamu, anayajua, ma yale ambayo fi samawati, yanapatikana katika mbingu huko, wa ma fil ardi, na yale ambayo yanapatikana katika ardhi vile vile. Hivi nyie wewe mtume wangu huoni hivyo? Kwa hiyo si jambo la kushangaza ikisemwa kwamba Allah tabaraka wa taala yauma yab'athuhumullah, siku atakapowafufua Allah subhanahu wa ta'ala jami'an, wote kwa pamoja, fayunabbi'uhum bima amilu, Allah tabaraka wa taala atawapa habari kwa yale walioyatenda. Kwa nini Allah awape habari? Kwa sababu Allahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, Allah subhanahu wa ta'ala anayajua yale ambayo fi samawati, yapo katika mbingu, yanayoendelea yanayotokea huko mbinguni, wama, na yale ambayo fil ardhi, yanapatikana katika ardhi. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, ma yakunu min najwa, haiwi, ma yakunu, haupatikani, min najwa, mnong'ono wowote ule. Mnong'ono, nini maana ya kunong'ona? Kunong'ona Kiswahili ni mmoja kuzungumza na mwenziwe maneno ya kifichoficho kwa sauti ndogo sana. Yani mimi nazungumza na wewe lakini sitaki mwingine asikie, nataka usikie wewe peke yako. Kiswahili hii inaitwa kunong'ona, annajwa, alkalamu alkhafi, maneno yaliyojificha, sauti ya siri, yani inayokwenda kidogo kidogo. Allah anazidi kutilia mkazo ya kwamba anayajua yote yanayoendelea duniani, lakini lugha anayotumia hapa ni lugha nzito. Sikiza lugha hiyo, anasemaje? Ma yakunu, haupatikani, haui, min najwa, mnong'ono wowote ule, thalathatin, kwa watu watatu, thalathatin, kwa watu watatu wakikaa wananong'ona, illa huwa rabi'uhum, isipokuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ndiyo wanne wao. Yani anaelewa kile kinachoendelea pale. Wao wanajiona wamekaa watatu, lakini Allah anayasikia yote yale wanayonong'ona pale. Wala khamsatin, wala watu watano, yani wala najwa khamsatin, wala mnong'ono wanaonong'ona watu watano, illa, isipokuwa huwa sadisuhum, yeye Allah atakuwa ndiyo wasita wao. Yani Allah tabaraka wa taala ilmu yake iko pale, anajua. Ya'lamu ma fi samawati wal ard. Wala adna min dhalika, wala chini ya hapo. Adna ni idadi ndogo, idadi ya chini ya hapo, yani chini ya wapi? Hapa idadi ndogo iliyotajwa ni tatu, kwa hiyo chini ya tatu ni watu wawili. Kwa hiyo wakikaa watu wawili wananong'ona, pia Allah tabaraka wa taala ndiyo watatu wao. Wala adna, wala idadi ndogo zaidi, min dhalika, kulikoni hapo tulipopataja. Wala akthara, wala zaidi ya hapo tulipopataja. Zaidi ya hapo ni wapi? Idadi ya mwisho iliyotajwa hapa ni tano, ili Allah awe ndio wasita wao. Kwa hiyo ikiwa watakaa watu saba, Allah atakuwa ndio wanane wao. Ikiwa watakaa watu nane, Allah ndio atakuwa watisa wao. Bimaana Allah tabaraka wa taala anawajua kile wanachokizungumza pale. Kwa hiyo imma iwe adna min dhalik, idadi ndogo chini ya hapo, au iwe akthar min dhalik, iwe zaidi ya hapo ilipotajwa. Adna itahusika na huku chini kwenye thalatha, yani chini ya tatu, na akthar itahusika kwenye khamsa, yani zaidi ya tano. Idhan huna yaqul illa, isipokuwa huwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, maahum, yuko pamoja na wao, aina ma kanu, popote pale watakapokuwa. Aina ma kanu, popote pale watakapokuwa, Allah tabaraka wa taala anawajua na anawasikia ile minong'ono yao. Thumma, kisha baada ya hapo, yunabbiuhum, atawapa habari, bima amilu, kwa hayo walioyatenda, yaumal qiyamati, siku ya kiyama. Wao duniani sasa hivi wanafanya, wanaona kama hawaonekani, Allah yuko anawashuhudia. Thumma, kisha baada ya hapo, yunabbiuhum, atawapa habari, bima, kwa yale ambayo, amilu, wameyatenda hapa duniani. Habari hiyo watapewa lini? Yaumal qiyama, itakapofika siku ya kiyama. Inna Allaha bikulli shay'in alim, hakika Allah tabaraka wa taala kila kitu ni mjuzi. Kwa kila kitu Allah tabaraka wa taala ni mjuzi, anakijua kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hakuna chochote kinachofichikana kwake Allah subhanahu wa taala. Hii ilikuwa ni tafsiri au tarjama ya neno kwa neno katika hii aya ya Qur'an. Sasa tuingie katika tafsir ya kitabu chetu Al-Mukhtasar fi Tafsir ili tupate uchambuzi zaidi wa maelezo haya na makusudio yake. Wanasema maulama rahimahumullah, alam tara, je, hukuona wewe? Nani anayeambiwa hapa? Ayuha rasul, ewe mtume. Alam tara ayuha rasul, je, hukuona ewe mtume wangu? Na hukuona maana yake alam taalam, kama wanavyofasiri wanavyoni wengine. Alam tara bimaana alam taalam ayuha rasul, je, hukujua wewe ewe mtume? Wanaeleza wanavyoni rahimahumullah taala maana ya alam tara, yani alam taalam, je, hukujua ewe mtume? Taiba, kuona hapa ni kuona ya kujua na kuwa na ilmu na utambuzi na kulifahamu jambo. Alam tara, je hukuona, bimaana je hujui, ayuha rasul, ewe mtume wewe, anna Allaha, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, ya'lamu, anayajua, ma, yale ambayo, fi samawati, yanapatikana mbinguni huko, wa ya'lamu, na anayajua, ma fil ardhi, yale ambayo yanapatikana ardhini. Hujui hilo wewe?
Bila shaka kama unajua basi tia mkazo juu ya hilo. Kwa nini utie mkazo? Kwa sababu la yakhfa alayhi, haifichikani kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, hakifichiki kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala shay'un, chochote kile, mimma fihima, katika vile ambavyo fihima, vinapatikana kwenye viwili hivyo. Fihima, viwili hivyo. Viwili gani vilivyotajwa hapa? Hapa imetajwa as-samawat, zimetajwa mbingu, wal ardh, na zimetajwa ardhi vile vile. Kwa hivyo la yakhfa alayhi, haifichikani kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala shay'un, chochote kile, mimma fihima, katika mambo ambayo yanapatikana kwenye mbingu na ardhi, hakuna kinachofichikana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika kutilia mkazo hilo, sikiza habari sasa hii. Anasema ma yakunu min hadithi thalathatin, haipatikani hadithi au mazungumzo ya watu watatu. Ma yakunu, hayapatikani, min hadithi thalathatin, mazungumzo ya watu watatu. Lakini mazungumzo ya hapa, kwa sababu Qur'ani imetaja an-najwa, ndio maana ikaletwa hali sirran, yani mazungumzo katika hali ya siri siri. Ma yakunu min hadithi thalathatin sirra, hayapatikani mazungumzo ya watu watatu katika hali ya siri, wakiwa wenyewe wananong'ona. Ndio maana ya an-najwa. Ma yakunu min najwa thalathatin, hayapatikani minong'ono ya watu watatu, yani mazungumzo ya siri, illa huwa subhanahu, isipokuwa yeye Allah aliyetakasika na kila upungufu, rabi'uhum biilmihi, yeye Allah ndiyo wanne wao pale. Lakini wanne kivipi? Biilmihi, kwa elimu yake. Ilmu yake iko pale. Allah anajua kila kitu, ilmu yake imeenea fi kulli makanin, katika kila pakala, katika kila pahala. Haimaanishi kwamba Allah yuko pale wale watu watatu na Allah ndo wanne, yuko pale ali wa ala. Allah tabaraka wa taala ala al-arshi istawa, Allah yuko juu, lakini ilmu yake iko pale. Kwa sababu hii aya ilivyoanza imeanza alam tara anna Allah ya'lamu. Likamate hili neno ya'lamu, hili neno ya'lamu ndo litakufafanulia pale Allah aliposema illa huwa rabi'uhum, bimaana huwa rabi'uhum li'annahu ya'lamuhum, yeye Allah ndiyo wanne pale katika wale watu watatu. Kwa nini? Kwa sababu Allah anawajua. Kwa hiyo ilmu ya Allah iko pale, inadhibiti kila kitu. Tayib, qala huna wala yakunu, wala haipatikani vile vile, min hadithi khamsatin, mazungumzo ya watu watano, sirran, katika hali ya siri vile vile hayapatikani mazungumzo ya watu watano katika hali ya siri, illa huwa subhanahu, isipokuwa yeye Allah tabaraka wa taala aliyetakasika na kila upungufu, sadisuhum biilmihi, yeye ndiye wa sita pale, lakini kwa elimu yake. Haimaanishi kwamba Allah yuko pale walipo wao. Allah hayupo kila pahala kama wasemavyo baadhi ya watu, Allah yuko kila pahala, chooni Allah hayuko kila pahala. Allah yuko juu ya arsh. Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah yuko juu ya arsh, lakini ilmu yake imeenea kila pahala. Alam ta'lam anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard, Allah anajua yote yale yanayotendeka. Idhan wala aqalla min dhalika al-adad, wala uchache wa idadi hiyo iliyotajwa. Wala aqalla min dhalika al-adad, wala uchache wa hiyo idadi iliyotajwa. Wala akthara minhu, wala zaidi ya hiyo idadi iliyotajwa. Illa, isipokuwa, kana ma'ahum biilmihi, atakuwa Allah pamoja na wao, biilmihi, kwa elimu yake, aina ma kanu, popote pale watakapokuwa, ilmu ya Allah inawashuhudia. La yakhfa alayhi, haifichikani kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, min hadithihim, katika hayo mazungumzo yao wanayozungumza, mazungumzo ya siri, haifichikani kwa Allah shay'un, chochote kile. Thumma, kisha baada ya hapo, yukhbiruhumullahu, Allah atawapa habari, bima amilu, kwa yale walioyatenda hapa duniani. Allah atawapa habari yaumal qiyama, siku ya kiyama. Inna Allaha, hakika Allah tabaraka wa taala, bikulli shay'in alim, kwa kila kitu ni mjuzi, anakijua. La yakhfa alayhi shay'un, haifichiki kwake yeye chochote chochote kile.
Kwa hivyo hii aya tumesema ndiyo aya inayomalizia aya mbili zilizotoka nyuma huko. Aya ya kwanza inasema innal ladhina yuhaduna Allaha wa rasula. Hichi ni kipande cha pili cha suratu Al-Mujadala, kinaanzia hapa mpaka kinamalizia kwenye hii aya alam tara anna Allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Kipande cha kwanza kinaanzia mwanzo wa sura mpaka aya ya 4 pale Allah tabaraka wa taala aliposema watilka hududullah walilkafirina adhabun alim. Kipande cha kwanza cha sura kimemalizia pale Allah alivyokuwa anaelezea kesi au hukumu ya mtu anapofanya dhihar. Tumemaliza huko. Sehemu ya pili, Allah anawazungumza watu wasiokubali kuzitekeleza sheria zake na wakaamua kumpiga vita Allah. Allah anawaambia kaeni makini, mimi ninayajua yote mnayoyafanya, na ikija ikifika siku ya kiyama nitakupeni habari moja baada ya moja. Kwa sehemu ya pili maudhui yake kuu ilikuwa ni hiyo. Allah anawatisha wale watu, msijiachie, siku ya kiyama inakuja na habari zenu zote ninazo. Ahsahu Allahu wa nasuhu, Allah amedhibiti yote na Allah anayajua yote. Na leo hapa ndo tunamaliza kuona kwamba Allah tabaraka wa taala anazidi kuambia, hata mkikaa mkinong'ona watu wawili watu watatu, mimi niko pale, ilmu yangu iko pale, inajua kila kitu kinachoendelea pale. Haya, kabla hatujaanza darsa mpya leo, sehemu mpya ya tafsiri ya Suratul Mujadala, nitapenda watu wafungue maiki kuuliza kitu ambacho hakijaeleweka katika hayo maelezo yaliyopita. Naam Ibrahim.
Naam.
Naam. Kwa Ibrahimu, umefungua maiki, unataka kuuliza sio ama?
Hapana, ndio nimeingia.
Taib. Natoa fursa kwa mtu ambaye anataka kuuliza kuhusiana na sehemu hiyo tulomaliza kabla sijaingia kwenye darasa mpya. Naam. Taib. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, leo Allah tabaraka wa ta'ala anasema alam tara ila alladhina nuhu anin najwa. Sasa tunaanza kuzungumzia kesi ya Mayahudi ambao walikuwa wana tabia ya kukaa vibarazani na kunong'ona nong'ona hivi kuhusiana na waumini, yani masahaba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kulikuwa kuna Mayahudi pamoja na baadhi ya wanafiki wakiiga hizi tabia za Mayahudi, na Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwakataza kufanya hayo. Ukisoma katika vitabu mbalimbali Allah subhanahu, maulama wanaelezea kuhusiana na haya masala. Allah subhanahu wa ta'ala khataba rasulahu muajjiban lahu min alyahudi walmunafiqin alladhina nuhu an tanaji duna almu'minin. Allah anamzungumzisha mtume sasa hapa kuhusiana na Mayahudi na wanafiki ambao walikwisha kukatazwa kukaa kitako kunong'ona nong'ona kuhusu waumini. Faadu lima nuhu anhu, walipokatazwa mara ya kwanza wakaja wakarudia tena kwa mara ya pili. Wama kana tanajihim illa bima huwa ithm wa udwan ala ghairihim, na ilikuwa minong'ono yao hawakai wakinong'ona mambo ya kheri, wananong'ona na kupanga mambo ya madhambi na mambo ya uadui, kuwapangia uadui wale waumini na masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kesi inayoanza hapa sasa hivi ni kesi hiyo. Kila mmoja katika wanafunzi aweke akili yake sawa sawa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu, alam tara ila alladhina nuhu anin najwa, je, hukuwaona wale ambao walikatazwa minong'ono? Thumma yauduna, kisha wanarudia tena, lima nuhu anhu, kwa yale mambo waliokatazwa. Wanarudia tena yale mambo waliokatazwa. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wayatanajawna, na wananong'ona, bil ithmi, kwa mambo ya madhambi, wal udwani, na mambo ya uadui. Yani wakikaa wananong'ona, hawanong'oni mambo ya kheri, wananong'ona mambo ya madhambi na mambo ya uadui. Wa maasiyati rasul, lakini pia wananong'ona kumkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi watapeana nguvu, watashirikiana katika kumkhalifu Mtume na kutokutekeleza maamrisho yake na kutokutekeleza makatazo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Wa idha jauka, na pindi wanapokujia wewe ewe mtume wangu, kosa jingine hilo wanalolifanya, hayyauka, wanakusalimia wewe, bima, kwa maamkizi ambayo lam yuhayyika bihi, hakukusalimia wewe kwa maamkizi hayo Allahu subhanahu wa ta'ala. Yani hakukufundisha Allah wewe na watu wako musalimiane kwa maamkizi hayo. Tutaona katika tafsiri namna gani mambo yalikuwa. Wayaquluna, kisha wanasema, fi anfusihim, katika nafsi zao, wanasema kimoyomoyo, laula yuadhibuna Allahu, lau basi angelituadhibu sisi Allah subhanahu wa ta'ala, bima naqulu, kwa haya tunayoyasema. Kama huyu ni mtume kweli, huyo Mungu basi atuadhibu hapa, mbona hatuadhibu hapa duniani basi akatuadhibu tukaona? Yani wanasema hivyo kimoyomoyo. Allah tabaraka wa taala akatoa hukumu yao, kama wana haraka ya kuadhibiwa hapa duniani basi wape habari, hasbuhum jahannam, moto wa jahannam unawatosha wao, yaslaunaha, wataingia katika moto wa jahannam, fabisal masir, basi ni mafikio mabaya hayo watakayofikia watu siku ya Kiyama. Taib, ukitizama tafsir ya wanavyuoni hapa wanaeleza, nasema alam tara, je hukuona? Yani tumesema alam tara maana yake alam ta'lam, je hukujua wewe mtume wangu? Je hukuona wewe mtume wangu? Ayuha rasul, ewe mtume, hukuwaona ila liyahudi, hukuwaona wale mayahudi, alladhina, wale ambao kanu yatanajauna, walikuwa wananong'ona nong'ona, idha raau mu'minan, pindi wanapomuona mu'min. Kwa hivyo masala hapa ni masala ya Mayahudi wanaketi vibarazani, anapopita mu'min mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanafanya makusudi kusogeleana karibu hivi na kufanya kunong'ona nong'ona, ili yule Muislamu anayepita pale aone kwamba do, mimi pale ndo ninasemwa, mimi pale ndo napangiwa mipango. Kwa hivyo asipite tena njia ile, abadilishe njia. Na pengine huko anakopita kwengine awakute tena Mayahudi na wanafiki wanafanya tena minong'ono nong'ono, aogope kupita tena njia ile, apite njia nyingine. Ili mradi walikuwa wanafanya vitimbi, kuwafanyia vitimbi waumini na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Idhan anasema hapa, alam tara ayuha rasul, je hukuwaona ewe mtume wangu, hukuwaona ila liyahudi, wale Mayahudi, alladhina, ambao kanu, walikuwa yatanajauna, wananong'ona nong'ona. Wakati gani wananong'ona? Idha raau mu'minan, pindi wanapomuona mu'min mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Basi walipokuwa wanafanya tabia hiyo, fanahahumullahu anin najwa, akawakataza Allah subhanahu wa ta'ala kutoka kuhusiana na minong'ono hiyo waliokuwa wakiifanya. Imepokelewa riwaya ruya anna alyahud kanu idha marra bihim ahad min ashabi nabi sallallahu alayhi wasallam, Mayahudi walikuwa wakimuona yoyote yule katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, jalasu yatanajawna fima bainahum hatta yadhunna almu'minu annahum yatanajawna biqatlihi au bima yakrah. Basi wale Mayahudi wanakaa kitako, wakimuona yule sahaba anapita, wanakaa kitako, wananong'ona nong'ona hivi baina yao wao kwa wao, ili apate kudhania na kufikiria yule mu'min, yule sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anafikiria kwamba hawa wananong'ona kuhusu kuniua mimi, au wananong'ona kuhusiana na mambo ambayo yakinifika mimi yatakuwa ni mabalaa, mimi sitofurahia mambo hayo. Hatta idha raa dhalika khashiyahum, ili yule Muislamu atakapoona kitendo kile wanakifanya wale Mayahudi apate kuwaogopa. Fataraka tariqahum, na kwa ajili hiyo aweze kuiwacha ile njia ambayo wao wamekaa wale Mayahudi, yasipite, apite njia nyingine. Basi walipokuwa wanafanya hivyo hawa Mayahudi, ile kesi ikamfika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanahahumun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an dhalika, Mtume akawakataza, nyinyi Mayahudi msifanye hivi, hii tabia si nzuri mnayoifanya, na nyinyi ni watu ambao mumeteremshiwa Taurati, Injili, mumesoma nyinyi vitabu vya Mungu, hamtakiwi kufanya hivi. Alipowakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam wasifanye vile, falam yantahu, hawajakoma, hawajawacha tabia hiyo, Waadu, na wakarejea tena kufanya kwa mara ya pili, ila najwa, kwenye hiyo minong'ono yao ya kupanga uadui. Kwa hivyo hapo ndipo sababu Allah akateremsha aya hii, alam tara ila alladhina nuhu anin najwa. Hii aya imeteremka kwa sababu ya tukio hilo. Taib. Kisha baada ya hapo Allah tabaraka wa taala akabainisha yale ambayo wananong'ona. Kwani wananong'ona nini? Wananong'ona mazuri hawa, wananong'ona mabaya? Ndio tutaona hapa. Thumma hum, tunarudi katika tafsiri yetu sasa. Thumma, kisha baada ya hapo, hum, wao Mayahudi na baadhi ya wanafiki, yarjiuna, wanarejea tena, ila ma, kwenye yale yale ambayo nahahumullahu, aliwakataza Allah subhanahu wa ta'ala, anhu, kutokana na hayo. Nahahumullahu anhu, aliwakataza Allah kutokana na mambo hayo kuyafanya. Wayatanajauna, na wananong'ona, fima bainahum, katikati yao pale, baina yao wao kwa wao wananong'ona, bima, kwa mambo ambayo fihi ithmun, ndani yake ni madhambi matupu, hakuna jambo la kheri lenye thawabu na wao wanalolinong'ona, hakuna. Na Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'ani, la khaira fi kathirin min najwahum, hakuna kheri katika minong'ono mingi wanayonong'ona hawa watu, isipokuwa illa man amara bisadaqatin, isipokuwa watu watakaokaa wananong'ona, wanawaamrisha watu wengine, wanapanga mipango ya kuamrisha watu kutoa sadaka, au maarufin, au wanaamrishana mema, au islahin baina nnas, au kupatanisha baina ya watu waliogombana. Minong'ono kama hiyo ni minong'ono ya kheri, ni minong'ono mizuri. Waman yaf'al dhalika ibtighaa mardhati llah, na atakayeyafanya hayo kwa kutafuta radhi za Allah, fasawfa nu'tihi ajran adhima. Hayo mambo yamekuja katika Suratun Nisa. Sasa hapa Allah anaeleza wayatanajawna fima bainahum, na wananong'ona nong'ona baina yao, kati na kati yao pale wananong'ona bima, mambo ambayo fihi ithmun, ndani yake ni madhambi matupu. Mithl, kwa mfano, ightiyabil mu'minin, kuwasengenya wale waumini. Kusengenya ni dhambi tupu, kwa minong'ono yao inazungukia hapo tu. Lakini sio hapo tu, wabima, na wananong'ona kwa mambo ambayo fihi udwan alaihim, ndani yake kunakuwa kuna uadui juu ya waumini, njama, mipango, uadui dhidi ya waumini. Wabima, na kwa minong'ono ambayo fihi udwan alaihim, ndani yake kuna uadui juu ya waumini, masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sio hapo tu, wabima, na kwa minong'ono ambayo fihi maasiyatun lirrasuli, ndani yake kuna kumaasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo minong'ono yao imekaa katika matabaka matatu yaliyotajwa hapo. Tabaka la kwanza, minong'ono ya madhambi, mfano wa kusengenya. Yani wanasengenya kwa kutaja zile sifa ambazo watu hawazipendezi kuzisikia. Lakini pia minong'ono ya pili ni kupanga vitimbi, hasa hawa watu hivi tuwafanyie hivi na hivi na hivi, udwan, uadui. Lakini minong'ono yao ya tatu ni mipango na vipi watamaasi na kumkhalifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa watu hao hao wakikaa pembeni wananong'ona hivyo dhidi ya waumini, hususan pale wanapopita wale Waislamu. Lakini watu hao hao tabia yao nyingine, wa idha jauka, na pindi wanapokujia wewe ewe mtume wangu, yani wanapotoka wale Mayahudi wakaja mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakifika pale mbele ya mtume sasa, wa idha jauka ayuha rasul, na pindi wanapokujia wewe ewe mtume wangu, hayyauka, wanakuamkia, wanakusalimia, bitahiyatin, kwa maamkizi ambayo lam yuhayyika biha, lam yuhayyika Allahu biha, Allah hakukuamkia wewe kwa maamkizi hayo. Allah hakukufundisha wewe Muhammad usalimiane na wenzio kwa maamkizi hayo. Yani wanabadilisha maneno. Jamaa walikuwa na vitimbi ajabu sana. Na imepokelewa riwaya al-Imamu al-Bukhari, kadhalika al-Imamu Muslim na wengineo katika maimamu wamepokea hadithi ya Mama Aisha, anna nasan min al-yahudi dakhalu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faqalu, kwamba kuna watu katika Mayahudi waliingia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakasema hivi: assamu alayka ya Abal Qasimi. Assamu alayka, hawakusema assalamu alayka, walisema assam alayka. Waliposema maneno hayo, faqala alayhi salam, Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, Wa alaikum, na juu yenu hivyo hivyo. Wakisema assama alaika, maana yake kifo juu yako, mauti juu yako, maangamivu juu yako, yani uangamie wewe. Ni maombi kumwombea mtu balaa na maneno mabaya. Mtume akawajibu wa alaikum, hakuwaambia wa alaikum salam kwa sababu mtume alielewa. Ala, wanasema hivi wa alaikum, na juu yenu nyewe hivyo. Qalat Aisha, tu pale pale mama Aisha akasema, wa qultu, mimi nikasema, alaikumus sam wa la'anakumullah wa ghadiba alaikum, na nyinyi juu yenu vile vile mauti, na Allah akulaanini na Allah akukasirikieni. Mama Aisha alitamka maneno mazito, wa alaikumus sam, juu yenu vile vile mauti, wa la'anakumullah, na Allah akulaanini nyinyi, wa ghadiba alaikum, na Allah akukasirikieni nyinyi. Faqala alayhi salatu wasalam, Mtume akasema kumwambia Aisha, ya Aisha, alaiki birifqi, ewe Aisha we kuwa na upole, wa iyaki walunfi walfuhshi, na jiepushe sana na ususuavu na maneno machafu, jiepushe sana, usiwe mkali, usiwe na maneno machafu. Nani huyo? Haya, ewe Aisha usiwe na maneno machafu, kuwa mpole. Faqalat, asema faqultu, Aisha akasema nikamjibu mimi kumwambia Mtume, ala tasma'uhum yaquluna sam, ya Rasulullah, hivi huwasikii hawa wanachokisema? Hawa wanasema wanakuombea wewe kuangamia, wanakuombea wewe kufa, huwasikii hawa? Faqala alayhi salatu wassalam, Mtume akamjibu Aisha akamwambia, awa ma sami'ti ma aqulu, na wewe hukusikia nilivyowajibu? Mimi nilisema wa alaikum, niliwaambia vile vile na nyie juu yenu hivyo hivyo, kwani hukunisikia mimi? Mbona mimi sikusema wa alaikum assamu wa la'anakumullah wa ghadhib? Mbona mimi sikuambia hivyo? Wao wameniombea mimi mauti na mabalaa, na mimi nimewambia alaikum, na nyie juu yenu hivyo hivyo mauti. Fa anzala Allahu ta'ala, hapo ndipo Allah tabaraka wa taala akateremsha, wa idha jauka hayyauka bima lam yuhayyika bihi Allah, na ndiyo hawa wanapokuja kwako ewe Mtume wanakusalimia kwa maamkizi ambayo bitahiyatin, kwa maamkizi ambayo lam yuhayyika Allahu biha, hakukusalimia Allah kwa maamkizi hayo. Wahia qauluhum, na maamkizi yenyewe ni ile kauli yao. Wahia, na maamkizi yenyewe qauluhum, ni kauli yao pale wanaposema assamu alaika, yaksiduna almauta, wanakusudia mauti. Kwa hivyo assamu alaika, mauti juu yako. Wanaficha ili mtu kama hajaelewa haraka haraka hivi anaweza kusikia kama assalam. Yani mtu anakuja hivi haraka haraka anakuambia assalamu alaikum, assalamu alaikum. Akwambia hivyo assalamu alaikum, maana yake anakuombea mauti juu yako, mabalaa juu yako wewe. Lakini wewe unaweza kusikia kama ni assalamu alaikum, kumbe assalamu alaikum, anasema haraka haraka hivi. Mtume akamwambia wa alaikum, na nyinyi hivyo hivyo. Sasa hapa wayaquluna, na wanasema takdhiban linnabii, katika hali ya kumkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanasema hal la yu'adhibuna Allahu, je, kwa nini asituadhibu sisi Allah bima naqulu, kwa haya tunayoyasema sisi. Tunasema maneno mabaya kumwambia Mtume assamu alaika. Sasa kwa nini Allah asituadhibu kwa kuyasema maneno haya kumwambia mtume wake kama ni mtume kweli? Nafahamu hii hoja. Hii hoja ni kwamba wao wanayasema haya, lengo ni kukadhibisha ule utume wa Mtume Muhammad. Wewe si mtume. Kama ni mtume kweli, kwa nini sisi Allah asituadhibu kwa haya tunayosema kukwambia wewe? Hapa hapa duniani akatuteremshia adhabu Allah subhanahu wa ta'ala. Natumai hoja au maelezo yanaeleweka vizuri. Wayaquluna, wanasema, lengo la kusema kwao takdhiban linnabii, kwa ajili ya kumkadhibisha mtume. Wewe si mtume kweli. Kama ni mtume, hal la yuadhibuna Allah, je, kwa nini asituadhibu Allah subhanahu wa ta'ala bima naqulu, kwa haya tunayoyasema. Si tushakuombea mauti, tushakuombea mabalaa. Kama wewe ni mtume kweli, huyo Allah tuadhibu basi. Allah tabaraka wa taala wanavyuoni wanaendelea kusema idh law kana sadiqan, kwani lau kama huyu angelikuwa ni mtume kweli, fi da'wahu, katika madai yake anayoyadai, annahu nabiyun, kwamba yeye ni mtume, la'adhabana Allahu bima naqulu fihi, basi angelituadhibu Allah kwa yale tunayoyasema sisi kuhusu mtume wake. Idh, kwani Lau kana sadiqan, lau angelikuwa mkweli huyu Muhammad, fi da'wahu, katika madai yake anayokuja nayo, annahu nabiyun, kwamba yeye ni mtume. Lau angelikuwa mtume kweli, la'adhabana Allahu, Allah angelituadhibu le bima naqulu fihi, kwa yale tunayoyasema kuhusu huyu mtume, kwa sababu ni maneno mabaya. Allah angekasirika, kwa nini hawa wanamwambia mtume wangu hivi? Angetuadhibu sisi. Allah anawajibu kwa kuambia, msiwe na haraka nyinyi, mwataka adhabu tu, msiwe na haraka. Hasbuhum jahannam. Nini maana hasbuhum jahannam? Yani kafihim jahannam, jahannam inawatosha wao. Kafihim jahannam, inawatosha wao jahannam, adhaban au iqaban, kuwa ni adabu, ala ma qaluhu, juu ya yale ambayo wameyasema. Wasubiri kidogo tu, watakapokutana na Allah siku ya Kiyama, kafihim jahannam, inawatosha wao moto wa jahannam, unawatosha kabisa. Iqaban, ukiwa katika hali ya kuwa ni adabu yao, ala ma qaluhu, juu ya yale walioyasema. Yuanuna harraha, watalihisi na kutaabika na lile joto lake. Yuanuna, watateseka na kutaabika, harraha, na lile joto la moto wa jahannam. Fa qubhu au qubha almasir masiruhum, basi mafikio mabaya ni hayo mafikio waliokuwa nayo. Fa qubhu almasiri masiruhum, basi mafikio mabaya mno ni hayo mafikio watakayofikia wao. Yaani wakichukuliwa watu wakatiwa katika moto wa jahannam, fa bi'sa almasir, hayo ni mafikio mabaya mno. Bi'sa, mabaya mno, fi'lun min af'ali dhammi. Kwa hivyo hapa anasema faqubhu almasiri masiruhum, basi ubaya wa mafikio ni hayo mafikio watakayofikia wao. Haya ni maelezo ya tafsiri ya hii aya inayosema ya alam tara, je hukuona ewe mtume wangu, ila alladhina, kuwaona wale ambao wanaozungumzwa hapa ni nani? Mayahudi. Je, hukuwaona wale Mayahudi ambao nuhu anin najwa, walikatazwa kuhusiana na minong'ono, tabia ya kuketi wakiwasubiri masahaba wapite, kisha wanawasema wanawasengenya, na wapale wakikaa pale wanazungumza maneno mabaya mabaya, lengo tu kuwatia hofu wale Waislamu wasiwe na amani katika miji yao, vitimbi yani. Wakakatazwa na Mtume, msifanye hivyo. Thumma, kisha baada ya hapo, yauduna, wakarejea tena, wanarejea tena, lima nuhu anhu, kwa yale yale waliokatazwa, wakarejea kuendelea kufanya tabia ile ile. Wayatanajauna, na wakawa wananong'ona nong'ona, bil ithmi, minong'ono ya madhambi, kwa mfano kusengenya. Kusengenya ni dhambi tupu. Wal udwani, na wanapanga uadui dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa maasiyati rasul, na wananong'ona namna maneno ya kumaasi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio manong'ono yao. Hujawaona hao? Wa idha jauka, na hao hao wanapokujia wewe, hayyauka, wanakusalimia, bima, kwa maamkizi ambayo lam yuhayyika bihi Allahu, hakukuamkia wewe, hakukusalimia wewe Allah kwa maamkizi hayo. Allah alikupa maamkizi wewe kwa kusema assalamu alaika ayuhan nabiyyu. Hayo ndio maamkizi aliyompa Allah, assalamu. Hawa wanakuja wanasema assamu. Assamu ni kuomba mauti, kumwombea mtu mabalaa. Wanakutolea salamu ambayo sio ile salamu aliyokupa Allah. Wayaquluna fi anfusihim, kisha wanasema katika nafsi zao, wanajiambia laula yuadhibuna Allah, lau kwa nini asituadhibu sisi Allah hapa hapa duniani, bima nakulu, kwa haya tunayoyasema. Kama huyu ni mtume kweli, mbona Allah hatuadhibu basi? Allah akawajibu kwa kuambia msiwe na haraka, hasbuhum jahannam, inawatosha wao moto wa jahannam, yaslaunaha, watauingia moto huo, fabisa almasir, basi hayo ni mafikio mabaya mno. Almasir ni mafikio, na bisa ni kitendo cha kuonyesha insha'u dhammi, ni kuanzisha jambo baya au maneno mabaya. Tayib, kabla hatujaenda mbele katika maelezo mengine, tapenda kusikia kama kuna mtu kuna kitu hajakifahamu katika hii aya ya 8, alam tara ila alladhina nuhu. Naam. Naam Sabri. Naam Sabri.
Fungua maiki yako zungumze.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sasa kupitia hapa kwenye salamu ambao alikuwa anasalimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tufanye kwamba Muislamu mwenzake akamsalimia Muislamu mwenzake, yani Muislamu anasalimia mimi kwa ukamilifu wake kwamba anaambia assalamu alaikum, na mimi nikamjibu wa alaika salam, yani itakuwa ina makosa ama vipi?
Naam.
Mtu anaweza kwa kafiri akimsalimia Muislamu,
Yani pointi yako ni wa alaika, na tofauti baina ya wa alaika na wa alaikum, sio?
yani imagine kwamba Muislamu mwenzangu kanisalimia kwa ukamilifu wake, alafu nikamjibu kama alivyokuwa anawajibu Mtume kwa yani nikasalimia kwa kutoka kunitakia kheri, na mimi nikataka nikamjibu vile alivyokuwa anajibu Mtume. Je, itakuwa inaruhusika au haitakikani?
Itaruhusika, lakini itakuwa umeacha jambo lilokuwa bora zaidi, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ametufundisha hivi katika Suratu Nisai. Allah tabaraka wa taala anasema, wa idha huyitum bitahiyatin fahayyu biahsana minha au rudduha, pindi mtakaposalimiwa kwa maamkizi yoyote yale ya Kiislamu, yani mnasalimiwa, fahayyu biahsana minha, basi nyinyi rejesheni salamu nzuri kuliko ile uliosalimiwa, au rudduha, au wewe rejesha vile vile ulivyosalimiwa. Kwa uchache rejesha vile vile ulivyosalimiwa. Kwa hivyo mtu akikwambia assalamu alaikum wa rahmatullah, yeye kaishia hapo, wewe mwambie wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Wewe waongeza kwa nini? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala amesema bi ahsana minha, wewe mjibu kwa majawabu mazuri zaidi kuliko yale aliyokusalimia wewe. Au kama ndo huwezi, basi au rudduha, au rejesha kama vile alivyokwambia yeye. Akikwambia assalamu alaikum, na wewe rejesha wa alaikumus salam, usimwambie wa alaikum. Unanipata vizuri hapo?
Vizuri, nakupata vizuri.
Hiyo ndio maelekezo aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, Abdullah Mustafa.
Assalamu alaikum ustaz.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mimi nagusia hapo hapo katika swala la salamu hapo, sababu nakuta baadhi ya Waislamu kama wanaongezea kitu kama anasema salamu alaikum wa rahmatullahi taala, hili neno kama taala linakuwa vipi hukumu yake?
Hili neno kusema ukweli halipo katika mtiririko wa salamu. Kwa hiyo kuliacha ni aula zaidi. Lakini wapo baadhi ya wanaovyoni waliona kwamba hakuna ubaya, lakini sisi maamkizi yetu ni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hivi ndiyo maamkizi yaliyopokelewa. Kwa hivyo ni aula ukayaleta hivi hivi yalivyo, lakini manake ukianza kuingiza taala, ni kweli sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mwingine ataingiza nyingine, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa subhanahu wa hichi wa hichi. Sasa itakuwa huo mlolongo mrefu. Sasa ni aula zaidi kustopia katika kile ambacho kimedhibitiwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa alaikum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Khalas, hiyo ni aula zaidi. Fahamu?
Shafahamu kidogo. Na swali jingine la ziada sasa, kwa mfano nakuta watu wana hizi salamu kama za tamaduni, kwa mfano Zanzibar nasema kama kitu shikamoo. Kwa hiyo hukumu yake inakuja vipi katika masuala ya salamu hizi, salamu za tamaduni fulani hivi?
Ikiwa hiyo ni desturi ya watu, ni aula usiepuke, lakini usiache dini kwa sababu ya tamaduni. Wako baadhi ya watu, baadhi ya wazee, wao wanaona kwamba kama mtu hajapewa chechei au shikamoo bado hajasalimiwa. Mimi nishawahi kupata video kabisa kabisa, mzee analalamika kwamba wanafunzi siku hizi watoto wadogo hawa hawana adabu, wamekuwa wanakwenda madrasa lakini madrasa hazina faida. Utamkuta mtoto anapishana na wewe njiani anakwambia salamu alaikum, alafu ndo basi huyo ondo, nenda na salamu alaikum yako. Salamu ni shikamoo, ndo salamu kwake yeye, anaona ile shikamoo ile ndo salamu ile, lakini kumbe shikamoo si salamu, ni heshima ya kitamaduni. Kwa hivyo ikiwa imefikia katika hali kama hiyo katika jamii, basi ni aula zaidi mtu ukamwamkia kwa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, akakuitikia wa alaikum salam, kisha ukampa shikamoo yake, kwa sababu ile urfu na jamii na desturi zinakuwa ni muqaddam katika Uislamu, pia zinazingatiwa ikiwa hazijakhalifu sheria ya Kiislamu. Itangulize, mpe shikamoo yake.
Lakini kuwa eti tunafanya taadil ani salami almashru' ila umuri yani ataqalidiyya, basi hili jambo kidogo itakuwa tumekhalifu. Ukaache salamu tuliyofundishwa, salamu ya Allah tabaraka wa taala, halafu uende ukashike shikamoo na chechei, iwe hiyo ndo salamu kwenu, ina heshima kuliko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Basi itakuwa hapo kidogo tumetoka katika barabara sawa sawa. Umeelewa sio?
Nimeelewa kidogo, lakini kila nikiuliza swali na za maswali zaidi. La mwisho hapo ustazi, kwa mfano unakuta salamu za vijana hivi. Ukifika pale mtu anakuuliza wewe vipi, yani salamu za vijana na kwa vipi kuma katika masuala ya Uislamu.
Sasa salamu ya vijana ikoje hiyo?
Yani ukifika pale mtu anakuambia washikaji vipi, yani oya vipi, yani kama anafanya huni fulani hivi.
Mambo ya kihuni hayo, mambo ya kihuni, hayo sasa ni mambo ya kuepuka, kwa sababu mkiyaendeleza yatapelekea kidogo kufifia sunna, inafifia, watu wanasahau ile mambo ya asalamu alaikum, inapotea kidogo kidogo, kizazi baada ya kizazi, mwisho tena inakuwa hakuna kabisa asalamu alaikum. Hapo ni mambo vipi, oya freshi, mambo ni aje, shwari. Sasa mbona hamna salamu hapa? Umefahamu sio? Na iko baadhi ya riwaya zimepokelewa kwamba mtu anapokuja akaanza na mazungumzo yake hakuanza na salamu, msimsikize, ondokeni. Ziko baadhi ya riwaya zimepokelewa kwa salaf, usimsikize, ondoka. Sasa ikiwa imekuja na niaje, mambo vipi, shwari, bomba, sasa hii mbona inapoteza ule Uislamu na kuleta hayo mengine. Sasa haya ni mambo ya kuepukwa kabisa na kuyaweka pembeni. Na hivyo hivyo ndivyo katika yale maelezo tuliyotangulia kutaja, ikiwa itapelekea mila, tamaduni, shikamoo, chechei zikapoteza nembo ya Uislamu, basi kwa wakati huo hazitotangulizwa wala hazitoheshimiwa kwa sababu zinapoteza dini. Ni kwanza assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hii ni nembo yetu sisi Waislamu, alafu ndo baadaye fuatia chechei. Lakini ikiwa kinyume na hivyo ni chechei na shikamoo, salamu hamtaki nyinyi, basi hivyo hatuendi, kwa sababu hivyo mtakuwa inafifia dini kwa ajili ya tamaduni za watu. Kwa hiyo uhuni wa vijana ndo kabisa ni wa kutupilia mbali. Maelewa sio?
Nimefahamu hapo, shukrani ustaz.
Tayib. Nani mwingine tumalize?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi mahali nilikuwa nauliza, kuna utamaduni wengine anasalimia mtu anamuinamia. Kwa mfano hivi unavyoona anapokuja kiongozi watu wanasalimia huku wanamuinamia, ni kama kumtukuza. Hukumu yake ipoje?
Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza masahaba wake kumuinamia yeye. Kwa hiyo usimuinamie isipokuwa utakapotezwa nguvu, yani bila ya kuinama unaweza ukapoteza kitu cha thamani, unaweza ukapoteza hivyo, yani umekirihishwa kwa lazima, basi hakuna budi. Lakini kinyume na hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa masahaba wake anapokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam wanamuinamia hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akakataza, wanafanya kama kupinda, kama kurukuu hivi, kwa heshima na kumtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza, la tarkau alayhi, msirukuu kwangu mimi. Kwa hivyo Muislamu kama Muislamu tulia. Na Waislamu wengi tena wakishakutana na viongozi, Uislamu unatupiliwa mbali. Utamkuta pale mwanamke na mwanamume watapeana mkono pale, na si halali wao kupeana mikono, lakini watapeana nini eti kiongozi? Hapana, iheshimu dini yako. Kama wewe ni mwanamume usimpe kiongozi wa kike mkono, na kama wewe ni mwanamke usimpe kiongozi wa kiume mkono. Heshima ya dini ipo, hata kama okay, uongozi upo, serikali sijui nini, lakini mambo ya mpito tu. Assalamu alaikum yatosha kujibizana kwa midomo, hakuna ulazima wa kushikana mikono. Na hayo mengine nayo kidini, kisheria, kumrukulia mtu hivi haitakiwi. Yani hizo zote inatakiwa afanyiwe Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa taratibu na maelekezo. Naam.
Nashukuru.
Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama made.
Naam, mimi swali langu liko
Wewe wa Msumbiji wewe?
Msumbiji, ndio.
Naam.
Naam, swali langu mimi liko kwenye maelezo ya hiyo aya katika neno yuanuna harraha.
Naam.
Hapo ndio sijaelewa hapo.
Hilo neno yuanuna harraha.
Taib. Waona yule mgonjwa anapokuwa anaumwa amelala kitandani pale.
Naam,
Yule mgonjwa pale ikiwa anahisi yale maumivu ya kichwa. Ushaelewa? Waelewa?
naelewa.
Sasa yule mgonjwa pale tunasema yuani bi'alami rasi.
Ndio.
Pale ana si tumie neno gani Kiswahili, lakini nakusudia vile anavyohisi yule mgonjwa yale maumivu, anakamata kichwa, anasema ile hali ile ya kuteseka na yale maumivu, sawa.
Naam, ndio.
Sasa hawa watu watakuwa wanateseka na lile joto la ule moto wa Jahannam, yuanuna harra, wanateseka nalo lile jambo, wanapata tabu nalo, wanaadhibika nalo. Ushaelewa sio? Almuanat.
Nishaelewa. Naam, sasa nishaelewa.
Naam.
Jazakumullah khaira.
Naam. Mwingine Hatim, fungua maiki, fungua maiki.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mwalimu, katika hili suala zima la salamu hili,
Naam.
wakati mwingine unaweza ukapata changamoto humu mitaani mwetu. Kuna sehemu unaweza ukapita ukatoa salamu vizuri, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, lakini mtu akaitikia salam salam, mara ya kwanza anaitikia, mara ya pili anaitikia. Kwa hiyo inakuwa changamoto. Wakati mwingine anasema bora niwasalimie salamu hizo hizo za kawaida, shikamoo, marahaba. Sasa sijui tufanye kitu gani katika watu kama hawa, tuwasalimie kwa salamu hizi hizi au tufanyeje labda?
Wajua ukimsalimia mtu wewe tayari ushachukua thawabu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, thawabu 30 kwa mujibu wa riwaya hizo za bure kabisa. Sasa wewe unakosa nini ikiwa ukimpa mtu salamu ima kakujibu ye kwa mkato au hajakujibu kamwe? Wewe hujapoteza kitu, wewe umechukua thawabu za bure. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, au assalamu alaikum, au assalamu alaikum wa rahmatullah. Yani wewe ushachukua thawabu zako za bure. Yeye sasa akijibu kwa mkato mkato, asipojibu hiyo tena wewe yani la yahumuka, kwako wewe sio muhimu sana, wala wewe usiangalie sana, mbona kandharau, mbona kanitukuza, mbona kani hivi. Hiyo si muhimu, unafahamu. Lakini wewe linda ile shiar yako ya Kiislamu, mimi nasalimia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa kama kuna habari za shikamoo na halafu masala ya kujibu kwa salam salam salam, okay, wanavyuoni wameikataza hii salam salam, mbona salam salamu nini? Lakini kuna takdir, tukija kiupande wa lugha kuna takdir, salamun alaika, salamun alaika au salamun alaikum. Inaweza kuwa kuna takdir hapo, jar na majrur ni mahdhuf, wa taqdir salamun alaikum bimuqtada alhal. Nafanya takdir kwa muqtada wa hali ilivyo, kwa sababu wewe umemwambia assalamu alaikum na yeye akakwambia salam, bimaana salamun alaikum. Naelewana vizuri, kama vile wa idha khatabahumul jahiluna qalu salama. Idhan ikifanywa takdir inaonekana wazi kabisa nini maana ya ile salam salam salam, yani salamun alaik, na wewe vile vile amani juu yako. Umenipata sio?
Naam, nimefahamu hapo.
Naam.
Naam.
Haya sasa haya, hebu tuna dakika 3 zimebakia kama sio 2. Naona ni dakika 2 au 3 zimebakia kwa ajili ya kufunga hii darsa. Sidhani tena kama tutawahi kusoma kitu chingine chochote, na kuna aya 2 hizi zimebakia kwa ajili ya kukamilisha hichi kipande cha 3 cha Suratul Mujadala. Hii aya ya 9 na aya ya 10 zote zinaungana na hii aya tuliyosoma leo, alam tara ila alladhina nuhu anin najwa. Inshallah tutakuja kuondokea hapo tutakapokuja kutana katika darasa ya tafsiri. Jambo ambalo nataka kulisema hapa ni kwamba jana hatujasoma sisi kwa sababu ya dharura za hapa na pale. Sijui tutapendekeza vipi, lakini tushauriane kwenye grupu nadhani. Kama kesho tuilipize hii darsa ya jana, kwa sababu mkikumbuka wiki nzima hatukusoma sisi nilipokuwa safari. Kwa hiyo ile wiki ilipita bure, na jana ikipita hivyo maana yake tunarundika viporo vingi katika darsa.
Sasa mkipendezewa, mimi muda ninao alhamdulillah, kesho nimeangalia ratiba zangu, muda uko, tutaweza kusoma darsa ya kesho kwa ajili ya kufidia ile darsa ya jana ya Al-Fiqh al-Muyassar fi Dhawi al-Kitab wa Sunna. Ikiwa litapendeza hilo, tutashauriana pale kwenye grupu, na kama watu watakuwa wako bize na ratiba zimewabana, basi hakuna shida, na mimi nitatafuta shughuli ya kujipa, mambo yataenda tu. Nadhani mmenielewa, sio?
Mwalimu, fursa itakuwa ni ya kwako, kama wewe muda unao, darasa liendelee, maanake hata kama ukika kwenye rekodi, wanafunzi wengi tunapitia kwenye zile rekodi. Kwa hiyo kama wewe muda unao, fursa unao, basi darasa liendelee inshallah. Mimi ningeshauri hivyo.
Tayeb, mawazo mazuri kabisa.
Limepita hilo inshallah mwalimu.
Mashaallah, mashaallah.
Mwalimu, limepita hilo. Kesho inshallah tunaendelea.
Basi inshallah.
Mie pia naliunga mkono hilo.